Anazungumzia, anasema jitoa 150,000 eti kwamba nitakuunganisha. Hebu fuatilia hichi kipande vizuri. Fuatilia kipande hichi vizuri, ngoja nikuonyeshe.
Yaani mnamiliki broken English. Sasa nisikilizeni, njoeni niwaunganishe kwenye nguvu ya pesa na jicho la tatu, muweze kujifunza, muweze kuwa matajiri, mbadilishe maisha yenu. Wakenya nawapenda sana na huwa natamani kuwasaidia, na njia ndo hii 0756682285. Lipia 150,000 pesa ya Tanzania.
Anasemaje? Anasemaje? Lipia 150,000. Sasa kama yeye ana hela, kwa nini anang'ang'ania 150,000? Hizo sasa angewagawia, ni hela ameshika mingi, amekumbatia. Ngoja tukasome ili andiko. Sikiliza neno la Mungu hili. Neno la Mungu katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3. Anasema hivi, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Wenye kupenda fedha, shika vizuri hapo. Wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanasema nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Watu watakuwa ni watu wenye kupenda fedha. Kwa sababu kumekuwa kuna kijana mmoja yuko mtandaoni anaitwa Chief Godlove. Amekuwa akijitangaza maeneo mengi kwamba mimi ni mtu mwenye fedha. Kwa mfano kuna kipande kimoja, ngoja nikuwekee. Hebu kitazame hicho kipande.
Hello? Hello?
Haya, umeona hicho kipande hicho. Sasa hicho hapo Godlove ndio anajisifu kabisa kwamba oh, mimi ni mtu mwenye fedha, mimi ni mtu mwenye utajiri. Nataka nikwambie hizo ni fedha za majini na ni fedha za mizimu. Kwa sababu kama ni fedha za halali, Mungu wetu akimbarikia mtu kwanza ni mtu mstaarabu sana. Roho Mtakatifu akishakaa ndani ya mtu, mtu anakuwa ni mwenye hekima. Kwanza anakuwa sio mtu mwenye kujivuna kama huyu jamaa anavyojivuna. Halafu ngoja nikwambie, yaani mimi ningekuwa ni kiongozi wa serikali, nataka nikwambie huyu jamaa mimi ningekamata, ningeweka ndani. Kwa sababu kutumia hela vibaya ni kosa kisheria. Hebu angalia kwanza hizi fedha jinsi anavyofanya. Hey, haya angalia, angalia mwenyewe, tulia nikuwekee hicho kipande, angalia. Noti ya shilingi 10,000 moja ukiishika hivi, ikionekana unaichana, moja kwa moja unachukuliwa sheria na serikali na inakuweka ndani. Jamaa moja kwa moja ni roho ambayo na sio Freemason kama watu wanavyofikiri, kwa sababu wengi wanajua huyu jamaa ni Freemason. Sio Freemason, huyu ni mwabudu mizimu, yani ni mtu ambaye anaabudu mizimu, na hizi hela amechukua kwenye vilinge vya waganga tu, kwa sababu Freemason hawezi kujitangaza namna hiyo. Kuna kipande kimoja, ngoja nikuonyeshe. Kuna kipande kimoja cha Chief Godlove.
Yaani mnamiliki broken English. Sasa nisikilizeni, njoeni niwaunganishe kwenye nguvu ya pesa na jicho la tatu, muweze kujifunza, muweze kuwa matajiri, mbadilishe maisha yenu. Wakenya nawapenda sana na huwa natamani kuwasaidia, na njia ndo hii 0756682285. Lipia 150,000 pesa ya Tanzania.
Unasikia anachokisema? Anasema lipia 150,000 fedha za Kitanzania ili Godlove akuunganishe na jicho la tatu. Jicho la tatu, na ni jamaa ambaye anatafuta kiki tu, wala hana lolote. Juzi juzi alikuja tu Dodoma hapa, alijifanya amekuja na kamsafara fulani mitaa nani ya mtaa wa Waziri Mkuu pale. Amevaa nguo nyeupe kama anakuja kuomboleza fulani. Vijana wengi wanachanganyikiwa, wanajua huyu jamaa ni mtu mwenye hela. Hizo sio hela za halali, hela za manyoka. Sio Freemason kama watu wanaofikiri, huyu ni hela za uganga wa kienyeji. Hela Freemason haiwezi kuwa hivyo. Halafu ngoja nikwambie, kama kweli yeye anaamini kwamba mtu unaweza pesa kwake, haonyeshi chanzo cha fedha. Halafu kingine cha ajabu na cha kushangaza, fedha hizi anazozungumzia, anasema jitoa 150,000 eti kwamba nitakuunganisha. Hebu fuatilia hichi kipande vizuri. Fuatilia kipande hichi vizuri, ngoja nikuonyeshe.
Yaani mnamiliki broken English. Sasa nisikilizeni, njoeni niwaunganishe kwenye nguvu ya pesa na jicho la tatu, muweze kujifunza, muweze kuwa matajiri, mbadilishe maisha yenu. Wakenya nawapenda sana na huwa natamani kuwasaidia, na njia ndo hii 0756682285. Lipia 150,000 pesa ya Tanzania.
Anasemaje? Anasemaje? Lipia 150,000. Sasa kama yeye ana hela, kwa nini anang'ang'ania 150,000? Hizo sasa angewagawia, ni hela ameshika mingi, amekumbatia wewe kama mchawi, amekumbatia tunguli za uganga wa kienyeji, halafu anasema lipia 150,000. Ndivyo watu wanavyoliwa, wanapigwa dili. Yeye hela zake 150,000, hela yako ni ya halali. Hizo hela zingine hazina la, amepewa tu, ameshika kama bosheni.
Laiti watu wa serikali wangekuwa wako makini, hii serikali ya Tanzania, huyu jamaa itakiwa kamatwa, achukuliwe sheria. Kushika ni hela mingi, halo, kama mwenda wazimu chizi aliyokosa akili. Kwanza moja kwa moja hivi akivamiwa, ameuawa, serikali inaanza kupata shida. Tuanze kufanya upelelezi, Chief Godlove ameuawa nini? Mtu mwenyewe anaonyesha fedha mitandaoni, mambo ya kijinga, wakati mabenki yamejaa. Kwa nini ameshika mihela nungu na serikali inamwacha wazi? Nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa ambao unanifuatilia jioni ya leo, kwamba nataka nikwambie pesa hizi za ujamaa sio halali, ni pesa za kishetani. Na ndio maana nasema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Vijana wengi wanavutwa na Godlove, wanatamani kujiunga na nguvu ya jicho la tatu. Huo ni ushetani. Ndio maana kuna kipande kimoja nilikuwa nimeangalia, alimuita Upendo Mkone, akaenda kuimba pale, watumishi wengi wakiwepo kina Pascal Kasian walilalamika mitandaoni, wakiwepo kina Mbarikiwa Mwakipesile pale Mbeya wamelalamika sana. We Upendo Mkono, dada yetu umepotea, dada watu maskini kweli, alikuwa hajui hayo mambo. Godlove akajifanya anagawa misaada wa mama wengi, anawapatia fedha. Zile fedha nataka nikwambie, anawapatia watu ili kuiaminisha serikali kwamba yeye anazo fedha, halafu mpango wake mkubwa ni kufungua kanisa. Kwa hiyo serikali itakapomuona kwamba anagawa misaada kwa mama vimchele vibaba vya 200,000, watu watasema kweli huyu mtu ni mwema. Kama wewe ni mwema ungesaidia dunia yote, huna uwezo, anayesaidia watu ni Mungu. Mungu siku moja ananishuhudia kwamba huyu jamaa Godlove kwa naye makini. Nilitamani nirushe hichi kipande muda mrefu, nashukuru Mungu kuna baadhi ya watumishi walisharusha. Godlove anachukua kafara vijana wengi sana. Ndio maana anazunguka Mbeya, Arusha, sehemu mbalimbali, anafanya kampeni za shetani kwamba njooni kula. Wamekufa watu wengine kwa vyakula wanavyokula vya matambiko. Biblia inasema mtu aliyeungwa na makahaba ni roho moja naye. Ukiungwa na madhabahu ya Bwana ni roho moja na Bwana. Huyu jamaa ameungwa moja kwa moja na mashetani. Unapokula chakula cha kishetani na wewe unaungamanishwa nafsi yako na mashetani, unakuwa ni mtu mtumwa wa maibilisi. Huyu jamaa anazidi kukutoa kafara tu. Utazidi kupotea kwa kutamani fedha ambazo hazina maana. Majumba anayokuonyesha Godlove ni feki. Wewe uliza kina Diamond miaka mingapi wanaimba manyumba, wanasema tuna nyumba, nyumba wamepanga ile nyumba. Siku moja naye wa Mitego anasema dogo, acha sifa za kijinga. Acha sifa za kijinga, ile nyumba ungekuwa na hela ungekuwa ulinunua bilioni 70 ungekuwa ulitoa show unafanya ngapi? Kuna hivyo alikuwa anakuja hata kwa milioni 6. Tunafanya naye show pale. Lakini Diamond alisema bila milioni 20 mimi siji. Ukumbi ni mdogo. Akasema kama hamwezi basi siwezi kuja. Sasa jiulize, amekataa milioni 20. Anasema yeye ana uhakika wa kujaza watu. Alafu nyumba zenyewe anazoishi anaishi nyumba za kukodi zingine. Hicho ni kivuli cha shetani. Maisha yenu ni magumu nyinyi wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava, maisha ni magumu. Godlove, wewe sio mchungaji. Wewe usitake kufungua kanisa na kutaka kuua vijana wengi. Wewe ni shetani, mwana wa majoka uliolaaniwa na ibilisi. Lakini neema bado ipo juu yako. Nimetumwa nikutumie ujumbe huu Godlove. Kujisifu kwa namna hiyo ni kubaya. Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, yuko mtu mmoja alikuwa ni mtawala anaitwa Herode. Siku moja amepanda katika ile madhabahu, anahutubia watu, wakasema, hey jamani, hiyo sauti ni ya Mungu. Tubia tu ameanza kuongea, watu wakasujudu, huyu jamani mfalme, sauti kama ya Mungu. Watu walistaajabu sana. Lakini Biblia inasema kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, pale pale alikufa. Godlove, umeachwa hai. Ni Yesu anakuita wewe na kuambia, acha ushetani, unapata shida, umekuwa mtumwa wa shetani. Fedha halali ni tamu kuliko nini unavyofikiri. Ndio maana mhubiri Sulemani anasema usingizi wa maskini ni mtamu na kibarua cha maskini ni kitamu. Wewe unakula shida, unapitia shida tu. Hizo sio fedha ndugu yangu. Acha kutudanganya. Yuko Yesu anakuita. Nyakati za mwisho ni nyakati za hatari. Zitakuwa ni nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kupenda fedha, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kusifu miungu ya fedha. Eti njoo ujiunge na jicho la tatu. Ndugu yangu unanisikia, shetani yupo kwenye kampeni. Yesu anakuita, siku zimekaribia. Unapokutana wingu la manabii, unakutana wingu la mitume, ujue nyakati zimekwisha. Mungu akubariki sana, nikukaribishe. Basi kama utahitaji maombi, nitakwenda kuombea. Fumba macho. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niko tayari kuokoka jioni ya leo. Yesu, nisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, hata kwa kutenda. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Basi Yesu akubariki na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki.